Chama cha Walimu Tanzania kimekuwa na utulivu, na sisi ambao tuko nje, ingawa ni wadau, tunaona kuna mwelekeo chanya wa huko tunakokwenda. Lakini niseme tu, hata asubuhi nilikuwa na walimu, nawaambia walimu wangu hapa kwenye jiji la Mwanza kwamba bila mwalimu hakuna lolote litakaloenda. Hizi ni falsafa zinasemwa kila wakati, lakini ndio uhalisia. Walimu ndio wanaanza na watoto. Ualimu unaanza informally kwenye mazingira ya nyumbani, tunaanza kuingia kwenye formal system. Watu wataanza kwenda shule za awali, wataanza kwenda shule za msingi, shule za sekondari, kwenye vyuo. Huko kote ni ualimu. Lakini kwa dunia ya sasa hii learning educational process, learning process is endless properly. Ukija kwenye maofisi yetu kila siku kuna mafunzo ya kujenga uwezo wa watumishi na kuwafanya wawe na uwezo zaidi. Wanaoendesha wote wale ni walimu. Kwa katika dunia ya kisasa ya teknolojia, na bahati mbaya dunia ya sasa ni ya teknolojia. Kwa hiyo usipokuwa unajifunza kila siku utapitwa na wakati. Na wenye hiyo roho ya kutufanya kila saa tuwe tunaelewa mambo yanavyotokea ni walimu, ila katika ngazi mbalimbali. Kwa dunia ya sasa mwalimu, nina wasiwasi kwamba ndio kiungo na mtu wa muhimu katika kuliko sekta zingine zote. Sasa mimi ningeomba chama cha walimu katika dhana hiyo tuweke nguvu zaidi, ili walimu wajenge confidence zaidi na wajijue nafasi yao halisi kwenye jamii ikoje. Kwa mfano, juzi tu kwenye mkoa wangu kulikuwa na matokeo ya kidato cha sita. Tulikaa na walimu takriban miezi kama mitano iliyopita na afisa elimu wetu wa mkoa, tukasema tuna ajenda ya kufuta zero kidato cha sita. Mwaka jana tulikuwa na watahiniwa 4326, tulipata zero 49. RIO na wakuu wa shule na walimu na maafisa elimu wakasema uwezo wa kufuta zero tunao, tuanze hiyo safari. Mheshimiwa Rais, nakwambia matokeo yaliyotoka juzi, tulikuwa na watahiniwa 4836, wengi zaidi ya wale kipindi kilichopita, lakini tumepata 09 kutoka 49. Sasa mimi nilikuwa nawaambia wenzangu, huu muujiza umefanyikaje? Akasema mkuu, tumeamua kujituma na tumewajibika. Tuliongea tukiwa pamoja, tukaweka malengo pamoja, tukaamua kwenda kuyafanyia kazi. Haya ndio matokeo yake. Sasa mimi natoa ushuhuda wa mkoa tu wa Mwanza kwamba kuna watu wanawajibika, na mimi nilimwambia RIO nitatumia mfano huu wa walimu waliopata haya mafanikio na kwenye sekta zingine za utumishi wa umma kuwaambia kwamba wenzenu wanajipanga, wanaweka maazimio, wanayasimamia na kinatendeka. Na hata hizi 09 zina maelezo, zina sababu za msingi kabisa, changamoto walizokuwa nazo hao watoto na nini kilichosababisha. Lakini vile vile niseme tu, sijui kama hili jambo limefika, lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kama rais ulivyosema, kwenye mkoa wangu walimu wengi sana walienda kule kukutana na wajumbe, na wako waliofanikiwa sana, na wako wale ambao wajumbe wamewaambia mtajaribu kipindi kijacho. Mheshimiwa Rais katoa maelekezo mahususi kabisa kwenye ngazi za mikoa Tokea wiki iliyopita waraka wa utumishi umekuja, na mimi naomba nichukue fursa hii kurudia tena. Ngazi ya watumishi wote wa ngazi za chini, ukiondoa ngazi za uteuzi, walitakiwa kuwa wamerudi maofisini wale walioenda kwenye uchaguzi tokea juma iliyopita. Sasa kwenye mkoa wangu kuna baadhi ya maeneo bado watu wana kigugumizi. Haya ni maelekezo mahususi ya Rais. Wanarudi kazini wakiwa na haki zao zote. Oh, si jambo la kujifikiria fikiria. Rais kaisha sema, hakuna mtu mwingine wa kuanzisha mjadala, ni kwenda kwenye utekelezaji. Kwa kama kuna eneo lolote ndani ya mkoa wa Mwanza bado kuna mjadala unaendelea, mimi nataka kuwapa rai wanaoendelea na huo mjadala. Huo mjadala ni hatari, kwa sababu kimsingi kwa mujibu wa sheria hakutakiwi kuwa na mjadala, tunatakiwa kwenda kwenye utekelezaji. Na hao warudi kama watumishi wa kawaida, hawajaua, wameenda wametumia haki zao za msingi, na kulikuwa na sheria za utumishi. Kipindi hiko kimeisha cha miezi miwili, wanarudi kwenye utumishi na haki zao. Kama kuna taratibu zingine za kuandika barua za kiutumishi, taratibu zifuatwe, lakini hawa si watumishi wanaoanza ajira mpya. Utaratibu huko wa kiutumishi, na rais katika hili amekuwa wazi kabisa, amesema hatakubali kusikia ubabaishaji. Kwa natumaini kwenye maeneo yale ambapo kuna kigugumizi bado, hili jambo sasa litakuwa la moja kwa moja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama mwenyeji wetu mwenyekiti wa mkoa alivyozungumza, hatuna muda mrefu sana wa kuzungumza, lakini tunapopata nafasi ya kushirikishana namna hii, huwa lazima tuzungumze mambo muhimu ambayo tunaona ni lazima ninyi kama wasimamizi wetu wakuu katika shughuli zetu zinazotuhusu kama walimu, ni lazima tuyaseme ili na ninyi mpate kujua position yetu kama Chama cha Walimu Tanzania katika mazingira ya jamii, lakini katika tasnia hii yetu. Chama cha Walimu Tanzania kina kauli mbiu yake thabiti kabisa ambayo ni wajibu na haki. Kauli mbiu hii sisi kama Chama cha Walimu Tanzania tunaishi kwa vitendo. Tunatimiza wajibu wetu sawa sawa, na ndio maana hata matokeo tunaendelea kuona jinsi ambavyo shule zetu za serikali zinaendelea kufanya vizuri siku hata siku. Kwa hiyo nikuhakikishie mkuu wa mkoa kwamba sisi walimu wa Tanzania ni wazalendo na tunafanya kazi zetu kama ambavyo tunapaswa kuzifanya. Pale ambapo kuna magepu, basi tunaendelea kuambiana na kuelekezana, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi zote za serikali katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi zetu vizuri na kama inavyotupasa. Sisi walimu wa Tanzania tumekuwa mstari wa mbele sana katika kushiriki katika majukumu mbalimbali tunaopangiwa na serikali. Walimu wenzangu ni mashahidi, tumekuwa tukishiriki katika shughuli mbalimbali za kitaifa, katika shughuli mbalimbali za chaguzi mbalimbali za kitaifa, chaguzi mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti, lakini tunashiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba tasnia hii ya elimu inaendelea kuwa bora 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 zaidi kwa kadri siku zinavyokwenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatambua kwamba tunaelekea katika kipindi ambacho tunahitaji kushikamana kweli kweli. Tunahitaji kushikamana kweli kweli, na hapa ndipo tunapaswa kuonyesha upendo wa dhati, tunapaswa kuonyesha uzalendo wetu, na tunapaswa kuonyesha kwamba hakika tunashikamana upande wa serikali, lakini pia watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka kusema kwamba sisi tutakuwa mabalozi wazuri sana katika kuhakikisha kwamba amani, utulivu, utu wema, lakini na ulinzi katika kipindi chote cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu. Kundi hili ndio litakaloongoza mambo yote haya.